Mara baada ya dakika 90 hichi unachokiona hapa ndicho ambacho kimejiri. Mashabiki wa soka wa Simba wako hapa hoi Benjamin Mkapa nje. Mambo yamekuwa sio mambo, mchoko kama wote, vichwa vimevurugwa, akili ime expire. Mmoja kati ya mshabiki wa Simba ambaye amekuwa akienda front kabisa na timu yake kuitetea katika kila hali, lakini leo anaonekana amejichokea, amechoka. Nini mara baada ya Stephane Aziz Ki pamoja na Joseph Guede kumlaza na viatu. Bwana, sisi huyu tunataka tuzungumze naye huyu. Huyu abidi tumzungumze naye. Kaka, inakuwaje?
Mwamshe, mwamshe.
Uko vizuri? Kwanza kaka, amka kwanza. Amka kwanza. Mimi najua ni mpira. Najua huu ni mpira kaka. Wewe amka. Wewe amka, wewe amka kaka. Uko vizuri? Eh? Nguvu zote zimeisha.
Natoa.
Eh? Lakini wazee mliwaweza wale mwishoni. Naona pira linapigwa pale la Benchika lile hatari.
Tangu lini mtu akatafuta hela uzeeni? Tunazitumia.
Nani ambaye atafuta hela uzeeni kaka?
Sasa tunaenda kutafuta ubingwa mwishoni. Tunatafuta ushindi mwishoni. Tunaacha kutafuta ushindi. Leo unaacha kutafuta ushindi una pumzi.
No.
Unaenda kutafuta ushindi pumzi huna.
Hivi kwani pale mlikuwa mnatafuta ushindi au mlikuwa mnatafuta kusawazisha?
Sisi ndio tunatafuta kusawazisha. Ndio ushindi wetu kwa tunatafuta. Sasa tulikuwa tunatafuta nini?
Kumbe ushindi wenu nyinyi sare siku hizi.
Sasa tusipotoa sare kuna ushindi mwingine tunautafuta. Tuna mechi ya 4 sasa hivi, ya 5, si ya 4. Ya 5 hii. Ubingwa hatujaona. Ushindi hatujaupata. Mfululizo.
Hali mbaya.
Viongozi wanaona, sio kama waone. Na wao wako management wanakula mshahara.
Lakini hawezi kusajili kipindi hichi kaka, ndio Simba yenu iliyopo.
Wakati wanasajili, Simba ina scout ya Inayo.
Inayo.
Scout anajua mpira.
Anaujua.
Kaenda kutuchukulia, kwa nini asituchukulie mtu sahihi, anatuletea mtu ambaye unaona kabisa huyu mtu tia maji tia maji. Simba sio timu ya kuchukua mchezaji ambaye unaona kabisa nguvu yake ndogo. Simba klabu kubwa, sehemu yoyote inaangaliwa. Unaenda kutuchukulia watu wewe unamtoa. Yaani kwa macho yako ya wazi, macho ya nyama. Unaenda kumtoa Moses Phiri, unaenda kumtoa Baleke.
Ndugu mwandishi, ndugu mwandishi, ndugu mwandishi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unamleta Jobe, unamleta na Fred. Wewe unaona kabisa pale sisi tunafanya nini?
Ni kwamba sisi Yanga wametuloga.
Kuna kitu gani?
Subiri kwanza.
Yanga sisi wametuloga ndugu mwandishi.
Kitu gani tunaenda kufanya?
Okay.
Yanga wametuloga ndugu
Hamna chochote tunachofanya pale. Ndio hiyo ushindi kila siku tupati. Mara mwisho kufunga goli pale sisi timu yetu lini?
Lakini kaka, sawa ndio viongozi wana makosa, ila hichi kipindi sio cha kuwapa viongozi pressure namna hiyo, kwa sababu dirisha la usajili bado halijafunguliwa.
Labda
Bado msimu upo unaelekea mwishoni.
msimu unaelekea mwishoni. Ndio maana unaambiwa usipoamka mapema, ukichelewa kuamka tayari kazi zishafanywa.
Okay. Lakini
Amka mapema.
bado mna imani na Benchika.
Benchika kocha mzuri, tunamdhalilisha yule mzee.
Okay.
Yule bonge moja la kocha ana CV zake. Leo hii nini tunaenda kufanya basi? Wachezaji wanaohitaji, mimi sidhani, yani sijui kama wachezaji wanaohitaji ni wao. Benchika kapita vilabu vingi. Yule ana wachezaji anaweza kusema yule yule yule. Wewe tunashindwa kumsikiliza kocha kitu anachokitaka. Wote kuniambia, yani wewe kwa akili zako za haraka haraka. Kocha akawapoint mastrika alokuja hapa.
Inawezekana.
Haiwezekani.
Inawezekana kaka.
Haiwezekani. Sio shaletwa wengi Zanzibar akawarudisha. Akasema huyu sio mtu ninamhitaji. Sio quality yangu. Yule kocha ni mkubwa. Tunaenda kumdhalilisha sisi hapo kwenye uwanja huu mechi ya ngapi? Yule, yani sisi ni wale tunamchukua mtu alafu anakuja kufia katika klabu yetu.
Hata kocha hamna lolote.
Okay.
Mechi tatu wewe acha kuongea.
Yaani tuna quality player hawa hapa watoto wadogo tukiwachezesha wanaweza kutuonyesha.
Yule kocha mechi tatu mechi nne.
Kina Chasambi wale
Okay.
Unatumia bila namba 9.
pale wachezaji wazuri.
Haikupi nani?
Bado nawaonea huruma, ujue mechi inayofuata ujue na Azam.
Nani? Ndio nakwambia anamsimamisha Saido.
Mechi yoyote sasa hivi kwetu ngumu, hatuna mechi rahisi.
Anamsimamisha Saido. Haupati matokeo.
Yoyote hata tuende tukacheza na Maji Maji ya Songea.
Ah, kaka.
Mimi tunakwambia yoyote. Yaani sisi tunachoomba huu msimu uishe tuweze kwenda klabu bingwa.
Bora anza hata winga uanze na namba 9.
Hiyo ndio maombi yetu.
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili. Sasa hivi nafasi ya pili tunaenda kutafuta kwa tabu.
Baba na mwana. Baba na mwana njoo.
Lazima aanze nafasi ya 4. Tunaenda kuipata
Ingia hapo. Ingia.
Bana, njoo hapa baba na mwana, njoo hapa.
Ndio.
Wewe ulikuwa wapi sasa mpaka sasa hivi wenzako wametoka uwanjani huko?
Kivipi?
Ulikuwa wapi?
Siwezi kutoka na ndio maana tunaposimama hapa tunasema wallahi nai na wallahi nai. Mimi sio Muislamu, Mkristo. Kwa Kristo tunasema jina la Bwana lihimidiwe. Kwa maana hiyo Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Si unanielewa? Bwana
Ah, bwana.
Ngoja kwanza, mimi nataka nione. Bwana, tena tano.
Eh?
Tena tano.
Ah, wewe umekosea.
Ah, tufungwe tena tano.
Unajua huu msemo wengi hakunielewa.
Ah, okay.
Mimi nimepiga simu Sumbawanga mjini. Nikauliza mzee vipi? Akanambia mdogo wangu, sitaki kukuficha. Magoli ni mawili.
Okay.
Ila kila nikichekecha hivi sioni upande wowote.
Ila mawili anayaona.
Mawili anayaona kabisa na amenihakikisha. Hata huyu jamani nikamwambia kama mna beti ndugu yangu.
Sema usisahau kuambia Mangungu akilala
Tia mbili. Ila sasa usimpe Simba asilimia 95. Kwa sababu mganga wangu kanipigia simu panda from homeboy Sumbawanga. Chanji hiyo Sumbawanga mjini. Kaniambia sikia mwanangu, hapa naona chuma mbili. Nikamuuliza mzee, kwani vipi? Akaniambiaje? Simba naona kweli ni magoli mawili. Ila kila nikichekecha hivi sijui ni nani.
Ajui nani ambaye anashinda.
Nikamuuliza kwa nini, akaniambia sikia. Cha msingi ili uweke note. Ili uweke note. Ili uweke note. Ni kwamba Simba atafunga. Kauli ya mwisho baada ya kufika saa 10.
Okay.
Hiyo tumeingia saa 10 kama na nusu. Pia ushaanza ujue tumeingia. Akanambia Simba anafunga.
Okay.
Nikamuuliza kwa nini, akanambia ukweli. Viongozi wa Simba watoe hela kwa wataalamu wao. Mimi kaniweka wazi kabisa. Na mimi nitasimama kwenye kumtetea Jibisi pale polisi. Mimi kaniambia ukweli, viongozi wa Simba watoe hela.
Bwana, mimi ngoja nikuache ukapumzike.
Uniache kivipi?
Ukapumzike.
Kwa nini pumzike? Wewe
Goli mbili, goli mbili hizi ni nyingi.
Kwa nini nimekwambia ngapi?
Mbili.
Kwa nini leo nimekwambia tufunge tano? Ila mbili zipo.
Sehemu ulienda?
Ehe, mimi nimeenda. Akanichana ukweli.
Wetu sisi.
Ndio. Hapo sio.
Tunajua mchezo uwanjani tu.
Tumalize mwanangu, kuna content kibao.
Tano.
Mpira wa Kitanzania si Uwanjani pale.
Tatu. Piga mwenye mshono.
Benchi la ufundi na nje ya uwanja kabla ya siku mbili ya mechi kuanza. Hivyo vitu vinavifanya mapema.
Kwani benchi kambovu? Afu hiyo
Timu zetu za Kitanzania zina mambo mengi.
Bana, mimi tuishie hapo. Najua wewe una mengi sana kuyaongea. Viongozi wa Simba wachukue.
Hapana.
Tutaongea zaidi. Mimi nitakuita ofisini. Mimi nitawaita ofisini nyinyi.
Kisha, ngoja.
Nitawaita ofisini.
Tumekubali, tumekubali, ngoja.
Wewe unataka kusemaje?
Nasubiri, tumekubali na inshallah tutakuja ofisini pale Kinondoni, tunajua ofisi zenu zilipo, lakini wanakwambia mficha uchi azai.